الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, mkuu wa mkoa wetu, viongozi wa chama na serikali mliopo hapa, mwakilishi wa Mheshimiwa Mufti, shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza, rafiki yetu na mpendwa wetu na mwenyeji wetu, na maulama nyote mliohudhuria, lakini pasi na kumsahau Shekhe Msafiri, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadhania nirudie hii kauli mbiu inayosema amani, mshikamano, maadili mema, maendeleo na uchumi imara. Jitokeze kupiga kura, usijidhulumu. Kauli mbiu hii kwa dakika chache isindikizwe ni maneno ya sahaba mkubwa Thauban ridwanullahi ta'ala alayhi. Bwana mkubwa huyu anasema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam idha nsarafa min salati istaghfara Allah thalatha thumma qala Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yaudu salam Allahumma hayyina rabbana bisalam. Hadithi nzuri na maneno yote ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni mazuri, ya kwamba bwana mkubwa huyu alikuwa akimaliza kuswali analeta istighfari mara tatu, alafu anasema maneno haya: Mungu wewe jina lako ni amani. Mungu, Allahumma salli ala Muhammad. Mungu anayeabudiwa ni Waislamu. Mungu anayeabudiwa ni Ahlul Kitab. Mungu anayeabudiwa ni ndugu zetu wa Kristo. Mungu anayeabudiwa ni ndugu zetu Mayahudi. Mungu anayeabudiwa na dini zote ambazo asili yake ni mbinguni, Mungu wao ni salama. Na bahati nzuri, vitabu vyote vya mbinguni, Qur'ani tukufu, Injili takatifu, Zaburi takatifu na Taurati, hivyo vyote ni vitabu vinavyotoka kwa Mungu wa salamu, kwa Mungu wa amani, na mafunzo yake yote ni amani. Lakini vile vile wa minka salam, hakuna hata mafunzo ya Mungu yanayohubiri vita, yanayohubiri mifarakano, yanayohubiri watu kuto kukaa pamoja, bali yanahubiri amani na mshikamano na maelewano. Lakini maneno ya mwisho haya mazuri, Allahumma hayyina rabbana bisalam. Mungu tufanye tuishi hapa Tanzania, hapa Mwanza kwetu kwa salama na amani. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, amani ndiyo msingi wa kila kitu. Ndiyo Mungu mwenyewe ni amani, vitabu vyake vyote ni amani, na dini zake zote ni amani. Kwa mantiki hiyo, mshikamano huu tulionao hapa leo, tupo watu wa fikra tofauti, wa mitazamo tofauti, Waislamu, Lakini Shekhe Kabeke ameonyesha kwamba watu hawa kwa sababu ya amani tulionao, mshikamano umepatikana. Lakini si hivyo, Mheshimiwa Shekhe wa mkoa ameishiria kwamba kikao hiki wapo maaskofu, wapo wachungaji, wapo mashemasi. Leo watu hao wamekaa na Waislamu meza moja, wanamsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo amani hii mshikamano huu tuliokuwa nao, sababu yake kubwa ni amani tuliyokuwa nayo. Lakini maadili mema ambayo Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na shekhe wetu mkuu Shekhe Abubakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana katika maelekezo yake kuyahubiri maadili mema katika nchi yetu. Ndugu zangu wapendwa, maadili haya mema tunaweza kuyahubiri, tunaweza kuyafunza kwa sababu ya huu utulivu tuliokuwa nao. Lau amani hii ingekosekana na utulivu huu tusingekuwa nao, hayo maadili hatuwezi kuyahubiri. Lakini vile vile maendeleo haya tuliyokuwa nayo, nadhania baada ya siku chache treni inayokwenda kwa kasi itafika katika mkoa huu. Tutasafiri kutoka Dar es Salaam kwa masaa yasiyozidi 6. Mswalieni Mtume Muhammad. Maendeleo haya mazuri yaliyoanza kujitokeza na mengi mengi makubwa. Leo vijiji vyetu vya Tanzania asilimia kubwa vina umeme. Haya ni maendeleo makubwa. Yameletwa na nini? Yameletwa na hii amani tuliyokuwa nayo. Lakini huu uchumi mzuri wa kufurahisha, wa kupigiwa mfano. Tumesafiri kutoka Dar es Salaam usiku kucha, malori yamejaa mizigo yanayotoka Mwanza yanayokwenda Dar es Salaam, yanayotoka Dar es Salaam yanayokuja kanda ya Ziwa. Ni ishara ya uchumi kuimarika. Haya ni kwa sababu ya msingi wa amani. Ndugu zangu wapendwa, jitokezeni mkamchague mwenye vigezo vilivyoelezwa na Shekhe Msafiri muda sio mrefu, na msipojitokeza mtakuwa mmewadhulumu wa Tanzania. Mwisho, namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu amani hii tuliyokuwa nayo azidi kuikita na kuithibitisha katika nchi yetu, mshikamano huu na umoja wetu wa kitaifa Mwenyezi Mungu azidi kuuendeleza katika nchi yetu, ipigiwe mfano. Shekhe Kabeke, mahala panapokaa Waislamu wa madhehebu tofauti, lakini mahala panapokaa Waislamu na wasiokuwa Waislamu na ndugu zao wa Kristo, watu hao ni watu wa kupigiwa mfano. Mshikamano huu na umoja huu Mwenyezi Mungu azidi kuulinda. Lakini anayekamata bendera hii ya mshikamano na amani na utulivu ni mama yetu daktari ambaye tunampenda sote ndani ya nyoyo zetu, Samia Suluhu Hassan. Mungu ampe nguvu katika nguvu zake, ampe taufiki katika taufiki yake, yeye na wale wote wanaomsaidia, pasi na kumsahau mgeni wetu rasmi ambaye anamsaidia katika mkoa huu. Mwenyezi Mungu amlinde yeye na familia yake na watu wake, na awaangalie kwa macho yake ambaye hayalali. Lakini shekhe wetu wa mkoa ambaye yeye hafunzi kwa maneno, anafunza kwa vitendo, Mwenyezi Mungu amuwekee mkono wa kheri na baraka, ampe taufiki, amuondolee changamoto nyingi alizokuwa nazo. Lakini yeye hapa anamwakilisha shekhe mkuu wa Tanzania, Shekhe Abubakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana, aliyelifanya baraza leo linapigiwa mfano. Mungu amlinde na aina zote za hasad na mabalaa, amuondolee aina zote za mashaka na matatizo. Na hadhara hii kwa baraka ya Mtume Muhammad na dua zilizosomwa hapa, uchaguzi wetu uwe ni uchaguzi wa mfano, dunia ije isome Tanzania, uchaguzi wa amani, utulivu, mshikamano.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.